Nataka nifungue mjadala katika nukta hizi za zaka na bwana mmoja akiitwa Salum Musabah ambaye alitoa darsa. Nikisikiliza ile audio yake naona hadithi anazosoma za kwenye Bulughul Maram, pamoja na kwamba kile kipande ile makta ya ile audio haikusema darasa ile yasomesha kitabu gani au mambo gani, lakini ukifuata mtiririko wa hadithi utaona kwamba ni sehemu labda pengine darasa imekatwa au ni audio imekatwa kutoka kwenye darasa ya Bulughul Maram. Sasa alipokuwa akisomesha mlango huu wa zakatul fitri, huyu bwana akawa ana maneno anayozungumza, lakini kama majibu, kama vile anatoa majibu au raddi kwa watu wanaoitwa salafia, salafiyun, na akawa anawataja hasa katika baadhi ya maneno yake yaliyomo kwenye audio hiyo. Mimi nitakuwa ninayasoma baadhi ya maneno yake kama alivyoyanukuu kutoka kwenye sauti yake, lakini pia nitapendelea maneno haya yaambatanishwe kwa ukamilifu, yani kila kipande kitajwe kwa ukamilifu kwa sauti, ili watu wasikie, wajue kwamba sisi hatukumzulia, ili waone, walinganishe haya tunayoyasema na yeye anayoyasema, yapi yamesimama katika ukweli na yapi yana hujja zilizokuwa na nguvu, alafu wao wenyewe wataamua kufuata usawa. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, kama ulivyokuwa utaratibu wa dini yetu. Katika mambo aliyokuwa akiyazungumza bwana huyu, ameleta shutuma fulani akisema kwamba kuna tatizo kubwa la baadhi ya mashekhe wanataka Waislamu wote wawe Waarabu. Akawa ameleta tuhuma hiyo,
Maana kuna tatizo kubwa sasa hivi la baadhi ya mashehe wanataka Waislamu wote wawe Waarabu. Waislamu wote.
na tuhuma hii akainasibisha pia vile vile akaiunganisha katika swala hili la zaka, huo Uarabu. Na madai haya kiukweli si sahihi. Kama itakuwa ni ngumu kusema uongo kwamba huyu ni mwongo, basi tutasema si sahihi. Alichokisema bwana Salum Musabah si sahihi wala hakina ukweli, kwamba kuna mashekhe wao wanapigania au wanajuhudi wanataka watu Waislamu wawe au Waislamu wote wawe Waarabu. Sisi tunachokipigania ni watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kile alichokifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiki ni dini, kama kikiwa kinaendana na huo Uarabu, basi sisi tutakao tukifuata hicho kitu kwa sababu ni dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kwa sababu ya ule Uarabu. Kama tumefundishwa mambo mbalimbali ambayo ni katika tabia njema au katika mwenendo mwema waliokuwa wakisifika nao Waarabu kwa wakati huo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha kwamba hayo ni katika mambo ya kheri, sisi tutayafanya kwa kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa kuwatazama Waarabu. Na kama kuna mambo ambayo Waarabu waliyazoea si mambo ya sawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza sisi, sisi hatutayafanya mambo hayo kwa sababu tumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hatutaangalia Uarabu. Na kama kuna mambo ya mubaha kwamba watu waweza kufanya tu kwa mujibu wa ada zao na taratibu zao na mila zao, haijakatazwa mambo hayo na dini, basi sisi tutakwenda kwa mujibu wa ada zetu na taratibu zetu na maisha yetu, kwa sababu dini haijatukataza, imetupa mwongozo katika haya. Kwa hiyo si kweli kwamba watu watakiwa wote wawe Waarabu, bali Muislamu atakiwa ajue Kiarabu katika baadhi ya mambo. Huwezi kuswali wewe swala yako ukasoma Qur'ani kwa Kiswahili au Kiingereza, lazima usome matamko kwa Kiarabu, kwa sababu ni Qur'anan Arabiyya, wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Basi kama hivyo sisi tumeiteremsha hukumu ya Kiarabu, yani Qur'ani sisi tumeiteremsha hali ya kuwa ni hukumu ya Kiarabu, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala waq. Kwani hukman arabiyya, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan au bilisanin arabiyyin mubin. Aya ziko kama hivyo. Kwa hiyo Qur'ani ni ya Kiarabu, Sunna ni ya Kiarabu, mtume wetu ni Mwarabu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ule Uarabu sisi hatuwezi kuuepuka kwa sababu ya haya mambo makubwa kabisa ambayo yako mbele yetu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mafunzo yake yamerekodiwa na kuhifadhiwa kwa lugha ya Kiarabu na Qur'an, bali mfumo wa ibada zetu takriban hasa katika swala ni kwa Kiarabu. Lakini mafunzo mengine sasa sisi tunakwenda nayo kwa mujibu wa mafunzo hayo. Mafunzo yanatokana kwenye Qur'ani au Sunna ambayo yametuelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mfanye hivi, yakiwa ameyafikia na Waarabu fabiha wa neema, tutayafanya na tutawaambia watu wayafanye kwa sababu yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kwa sababu ya Uarabu. Kwa hiyo madai haya hayana uzito wowote, ameamua tu kuzungumza ili kunogesha baraza lake, lakini hayana mashiko yoyote wala hayana hoja za kielimu. Kisha kuna suala jingine, suala la kwamba je, ni upi wakati sahihi wa kutoa zakatul fitri? Sisi tunasema kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo waliokwenda nao masahaba zake na wanawazuoni wema waliotutangulia, wao wameelekeza kwamba zakatul fitri itatolewa kabla ya Waislamu hawajaswali Idi, kabla ya Waislamu hawajaswali Idi. Na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia katika maelezo ambayo tuna hakika kuwa yeye ameyatoa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula, basi mwenye kuitoa kabla ya swala, yani swala ya Idi, basi hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat, na mwenye kuitoa baada ya swala basi hiyo ni sadaka tu miongoni mwa sadaka. Na maneno ya Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma aliposema kwamba Mtume swalla salam amefaradhisha zakatul fitri, pishi ya tende au pishi ya shairi juu ya mtumwa na muungwana na mwanamume na mwanamke, mtoto mdogo na mtu mzima katika Waislamu. Kisha akasema wa amara biha, na Mtume swalla salam akaamrisha hiyo zaka an tuadda, kutolewa kabla khuruji nnasi ila salati, kabla ya kutoka watu kwenda kwenye swala. Kwa hiyo anatusisitizia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliamrisha hivyo, na hii ni hadithi ameipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake nambari 1503 na Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 984. Ama kwa ndugu Musabbah au Salum Musabbah, yeye ana rai tofauti tofauti kabisa na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba hao. Yeye anaona kwamba iliyo bora ni kutoa baada ya swala. Angalia kinyume maelekezo na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuitoa zaka kabla ya swala, wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila salah. Hivi ndio anavyotuambia Abdullah bin Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha hivyo. Salum Musabbah yeye anasema bora ni kutoa baada ya swala.
Je, baada ya sala Idi itafaa kutoa zakatul fitri? Sasa ukichukua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake alikuwa akitolewa kabla ya sala ya Idi, na maana kisha kusaliwa sala ya Idi haifai kutoa zakatul, kwa sababu watu wakisha kutoka Idi ndio wanataka kula. Kwa hivyo pale wakati watu kwenda Idi angalau kwa chakula kinapikwa huku. Lakini sisi mlo wetu hauko wakati ule, si mlo wetu uko baada ya sala ya dhuhuri. Je, kutoa baada ya sala Idi itafaa kwa mlo wetu sisi? Maana kuna tatizo kubwa sasa hivi la baadhi ya mashehe wanataka Waislamu wote wawe Waarabu. Waislamu wote?
Sasa akaleta ule Uarabu hapa.
Sisi si Waarabu, sisi kula yetu siku ya sikukuu sio baada ya sala ya Idi. Sisi kula yetu ni baada ya sala ya dhuhuri. Kwa hivyo ina maana ukitoa zakatul fitri baada ya sala ya Idi ndio pahala pake hasa.
Kwa yale maamrisho yale aliyotaja Abdullah bin Umar pale kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha, yeye anaona kwamba yale yanawahusu Waarabu, hayawahusu Wabantu, hayawahusu Waafrika, Wa Asia wengine huko Mapeshia na wengineo, Wahindi, wa China, Wazungu, Waturuki. Mafundisho hayo hayawahusu kwa sababu wao sio Waarabu. Mtume صلى الله عليه وسلم yeye alikuwa apeleka Kiarabu Arabu tu pale. Hii ni fikra yake yeye, anawaambia watu asomesha hadithi za Mtume صلى الله عليه وسلم, lakini awaambia hivyo. Yani badala ya kuelekeza watu wakati akisomesha sunna au maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم na mafunzo yake, badala ya kuwahimiza watu wafuate yale mafunzo ya Mtume صلى الله عليه وسلم, yeye afungue mlango wa Uarabu, kwamba haya ya Mtume صلى الله عليه وسلم ni ya Waarabu, sisi tufanya hivi. Hii ni hatari, mtu akawa anazungumza jambo la dini na maneno ya dini, lakini hapo hapo ndani anajenga uzio wa kuifuata dini na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa watu wanaowaambia pale watatoka, na wanaomsikiliza watatoka pale kwamba wale yale maelezo yale wa amara biha an tuadda, wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salah, maneno yale hayatuhusu sisi wa Bantu, yawahusu Waarabu, kama ni wa Yemen au wa Kiomani au wa Kisaudia au wa Kikuwaiti, hayo ndio yanawahusu. Mimi sijapata kuona maelezo haya aliyotoa yeye kutoka kwa ahlul ilm, yani ni maelezo yake yeye mwenyewe binafsi, amechagua hivyo. Sasa tukiendelea na ufafanuzi wake, anasema maana sisi si Waarabu, sisi kula yetu baada ya sala ya dhuhuri. Kwa hiyo ina maana ukitoa zakatul fitri baada ya sala ya Eid ndio pahala pake hasa, kwa sababu chakula kitawahi kupikwa kuliko kuchukua fatwa kwamba kabla ya sala ya Eid. Hapa akazungumza jambo la ajabu kabisa, sijui ana matatizo gani binafsi yaliyomfanya asielewe maneno, alafu akageuza yale maneno katika uhalisia wake. Yani sijui kuna vitu gani katika akili yake vinampitikia, vinamshawishi wakati mwingine anageuza ule uhalisia ulivyo. Maanake kama hapa kwa wazi, kwa mtu ambaye akili yake iko sawa sawa, iko timamu barabara, wachilia mbali kuwa amesoma, ana elimu nyingi, kwa mtu mwenye akili ya kawaida tu hawezi kuzungumza haya aliyosema Salum Musabah. Kwa sababu gani? Yeye anadai kwamba chakula kikitolewa kabla ya swala, kwa mujibu wa maneno yake, kikitolewa kabla ya swala ya Eid kitachelewa kupikwa, lakini kikitolewa baada ya swala kitawahi. Mimi naomba maneno yake hayo yawekwe kwa ukamilifu kabisa, watu wayasikie, isiwe ni mambo ya kukatakata maneno ili kumtilia maneno kinywani. Yakatwe kwa ukamilifu, yawekwe pale watu wayasikie. Pengine hivi ninavyosema mimi, labda wanasema umemsikia vibaya, lakini yeye anachokidai ni kwamba zakatul fitri ikitolewa baada ya swala ndiyo mahala pake hasa, ambapo ni kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ni mahala pake hasa hapo, na chakula kitawahi. Lakini kama ikitolewa kabla ya swala, yani kama wewe mathalan umetoa zakatul fitri alfajiri, baada ya salatul fajri tu ukatoa zaka kabla huja kwenda kwenye mswala wa kuswali Eid, ukimpa huyu fakiri atachelewa kupika huyu. Lakini ili awahi, nenda kaswali, alafu ukirudi ndio mpe, kama ni saa 3 saa 4 mpe, na ukimpa hapo chakula kitawahi. Sasa hii ni akili ya wapi? Haya ndio ilikuwa imenifanya nifikirie sana, huyu mtu anazungumza akiwa yuko makini na utimamu kabisa, au kuna vitu vinamsukuma na chuki na vitu gani vinamfanya akoroge mambo. Pengine mtu akasema lakini kwa sababu kinachokusudiwa kwa Waarabu ilikuwa ni chakula cha asubuhi, lakini pia hilo haliji, kwa sababu sisi katika msimamo tuliokuwa nao na ndio msimamo unaoeleza ahlul ilmi, zakatul fitri itafaa kutolewa baada ya ghurubi shams, jua likishazama tu ule usiku, kiingia usiku wa Eid, basi pale itapasa mtu kuanzia pale kutoa zakatul fitri. Yani ukishaingia usiku, jua likizama leo mathalan, na ukathibitika mwezi umeonekana, kwa hiyo asubuhi ya kesho tutaswali Eid. Huu usiku wote baada ya kuzama jua, tutaswali magharibi, baada ya magharibi, baada ya isha, wakati wote waweza kutoa zaka pale. Kwa hiyo ukimpa zaka huyu ya fitri atajipanga huyu, hata kama ni hiyo chakula cha asubuhi atakipika, kama ni ngano watapika maandazi kabisa wenyewe, watapika chapati, Mahamri yao wanatengeneza kabisa, alhamdulillah, umempangana. Huu ni mfano. Kwa hiyo atawahi kama ikiwa ana raghaba ya kula asubuhi, bali hata ukimpa alfajiri atawahi. Si watu humu maisha yao pengine asubuhi akiamka ndo andaye apike chapati mbili tatu, watu wakunywa chai na chapati au na vitu vingine, خلاص asubuhi saa 1 saa 2 watu wana chai, au saa 3 wana chai, خلاص kazi imeisha. Huu ni utaratibu wa kimaisha ambao sisi tumeuzoea na wala si Waarabu. Sasa kudai kwamba Waarabu wao hula asubuhi, wao chakula boko boko, hata sisi twala asubuhi, na sisi tutakiwa tuwatoshe hawa kwa chakula cha asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha jioni siku ya Eid. Kuhusisha na chakula cha mchana tu kwanza ni khata, ni fiqhi mbovu, haikutajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haijamfunuliwa jambo hilo, wala hakuna illa yoyote, sababu yote iliyotajwa hapa. Maskini watoshelezwa siku ya Eid, maskini wa Kiislamu kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo wakati alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakati wa kabla ya sala ya Eid, lakini wakati anaotaka Musabah na kuona kwamba wakati huo ndio mzuri zaidi ni baada ya sala ya Eid. Sababu ni nini? Anasema kwamba eti chakula kikitolewa baada ya swala ya Eid chakula kitawahi, ambapo kinyume chake kikitolewa kabla ya Eid chakula kitachelewa.
Sisi si Waarabu, sisi kula yetu siku ya sikukuu sio baada ya sala ya Idi. Sisi kula yetu ni baada ya sala ya dhuhuri. Kwa hivyo ina maana ukitoa zakatul fitri baada ya sala ya Idi ndio pahala pake hasa, kwa sababu chakula kitawahi kupikwa kuliko kuchukua fatwa ya kwamba kabla ya sala ya nini ya Idi.
Hivi ni vituko vya karne hii. Sasa mimi sijajua kwamba hii ni akili ya wapi na anafikiria kutumia nini na kwa vigezo gani. Allah atuongoze sisi na yeye. Allahumma amin. Kwa hiyo tutaka kutoa nasaha tu kwamba suala hapa halipo baina ya Uarabu na Uafrika wala Uhindi na Uzungu. Suala hapa lipo katika utaratibu wa kisheria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wetu wote na ni mtume wa zama zote, na mambo yote ya sheria anayoyaelekeza haelekezi kwa rai zake na matamanio yake binafsi sallallahu alaihi wasallam, bali ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala alijua kuwa kuna watu watakula asubuhi, wengine watakula dhuhuri, wengine watakula alasiri, wa hakadha. Tunasema hivyo hapo tukiwa tumekubaliana juu ya kuwa huo ndio utaratibu wa mlo wa Waarabu kama anavyodai Musabah. Lakini pia sijui kwamba anazungumzia Waarabu wa nchi gani na ni Arabuni ipi hiyo. Pengine kuna Arabuni aliyokwenda kuishi akakuta utaratibu huko hivi. Kama ni Waarabu huko kwetu ambao pia wapo, pia hawana utaratibu wanaosema yeye. Na kama huko kwingine ambako hata sisi pia tumeishi katika nchi hizo, pia utaratibu huo hauko. Utaratibu kama huu, watu wanakula asubuhi, wanakula mchana, wanakula jioni. Kwa hiyo ukimsaidia chakula cha asubuhi fabiha wa ni'ma, ukimsaidia chakula cha mchana, wewe umemsaidia asubuhi, mwenzako akaja akamsaidia mchana, mwingine akamsaidia jioni, au ukiweza kusaidia milo miwili au mitatu, thalathu wajibat. Waarabu wana thalathu wajibat mpaka leo. Kuna futur, kuna ghadara, kuna asha. Sasa Musabah sitaki kuwadanganya watu, sitaki kudanganya watu. Sasa baada ya kuona kwamba tayari sisi tuna mwelekeo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili la wakati wa kutolewa zakatul fitri, na miongoni mwa mafunzo au maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale yaliyomo kwenye hadithi ya Ibn Abbas. Sasa hadithi ya Ibn Abbas haiungani mkono na fikra yake, akaamua kutaka kama kubabaisha hivi, akatoa maelezo pale, anasema lakini haitaingia katika orodha ya zakatul fitri kwa mtazamo wa Ibn Abbas. Ile Ibn Abbas aliposema faman addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Maneno yale Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum. Sasa asema hivi.
Wa an Ibn Abbas qala radiyallahu anhuma faradha Rasul sallam zakat alfitri, aliyoilazimisha ni Mtume sallam zakatul fitri, haikuwa lazima, lakini Mtume kailazimisha kwa sababu alijua kuna wanyonge watakaokosa kusherehekea Idi. Tuhratun lisaim, iwe ni kumtakasa, au tuhratan ukifanya mabnul majhuli na ndio ukifanya kuwa ni mafaulu li ajli, tuhratan lisaim, kwa ajili ya kumtakasa aliyefunga. Katika kufunga kwetu kuna mahasira, unaweza kuwa umetukana, unaweza kuwa umefanya jambo, kwa hivyo unajitakasa. Kasema minal lagwi, kutoka na porojo, warafathi, na maneno machafu, wa tu'matan lilmasakina, na iwe lishe kwa masikini waliokosa chakula. Faman addaha qabla salati, atakayetoa kabla ya kusali, fa hiya zakatun maqbula, basi hiyo ni zaka imekubalika, kwa sababu kama nilivyokuambia wao baada ya kusali tu walikuwa ndio wanakwenda kula. Waman addaha ba'da salati, na atakayetoa baada ya sala, kusudia sala Idi, fa hiya sadaqatun min sadaqati, pia nayo ni sadaka miongoni mwa sadaka, lakini haitaingia kwenye orodha ya zakatul fitri kwa mtazamo wa Ibn Abbas.
Alafu akasema sasa tuhuma zake azipeleka kwa salafia. Sasa
Sasa hao wenzetu pia wanachukulia kwamba ukitoa baada ya sala si lolote si chochote.
Sidhani kama kuna mtu anasema kwamba si lolote si chochote. Sisi tunaojinasibisha na kufuata mwenendo wa watu wema waliotutangulia, yani as-salafu salih, na kusudia hao waliotangulia wema, sisi tunajinasibisha na njia hii. Maneno yetu tunayosema ni kama haya Ibn Abbas, hatujapetuka nas. Atakayetoa kabla ya sala hiyo ni zaka yenye kukubaliwa, na yule ambaye atatoa baada ya sala hiyo ni sadaqa tu, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Hatujawahi kusema kwamba si kitu chochote, haikubaliwi, hata sadaka pia haifai. Kama anayo hayo maelezo kutoka kwa watu wanaozingatiwa katika walinganizi wa dawa salafia, basi faliyatafadhal au fidishe umma, lakini si kurusha maneno tu kiholela, ilikuwa sio sawa. Asema bado sadaka pengine haijatimiza vigezo vya zakatul fitri kwa mtazamo Ibn Abbas, ingawa naye ni mwana wa chuoni, hatukatai.
Sasa hao wenzetu pia wanachukulia kwamba ukitoa baada ya sala si lolote si chochote. Bado ni sadaka mina sadaka, pengine haijatimiza vigezo vya zakatul fitri kwa mtazamo wa Ibn Abbas, wala si kwa maneno ya Mtume. Haya ni mawazo yake Ibn, ingawa naye ni mwanachuoni, hatukatai. Bwana wewe. Rawahu Abu Daud, kaipoka Abu Daud wa Ibn Majah wa sahahu al-Hakim, akaisaisha al-Hakim. Kwanza kwa mpaka hapa somo umelipata vizuri?
Kwa maana yale anayozungumza Ibn Abbas amezungumza kwa mawazo yake. Kwa hiyo Ibn Abbas ana mawazo yake na mimi Musabah na mawazo yangu, kama vile kusema hum rijalu wa nahnu rijal. Aibun alayk, aibun alayk. Haifai kuzungumza maneno kama hayo kwa mtu kama wewe inapokuja mambo ya kihujja kama hivi. Kutaka kusema kwamba Ibn Abbas mawazo yake tu. Sisi tuna mtazamo tofauti juu ya maneno ya masahaba, hasa katika jambo ambalo tunajua kwamba kuna ihtimali ya wahi ndani yake, kwamba wao wamepokea mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana angekutana na hadithi ambayo imepokewa na Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi nambari 1503, na kadhalika Imamu Muslim. Sasa asitosheke na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, aangalie kwenye sahihi mbili kwa hadithi hizi nilizozitaja, namba nilizozitaja, atakutana na hadithi Abdullah bin Umar wa amara biha, yani amara sallallahu alaihi wasallam biha, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwayo, kwa hiyo zaka, antuadda, kutolewa, kabla khuruji nnasi ila sala, kabla ya kutoka watu kwenda kwenye swala. Sasa swala linakuja la kielimu lingine. Je, sahaba akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kadha, kitaalamu inakuwa inaitwaje? Je, bado inazingatiwa ni rai ya sahaba au itazingatiwa vipi? Nadhani ni masala yako katika ulum za ulumul hadith, mustalahul hadith, hata watu usuli wanayataja maneno haya. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika ile hashia yake ya Sunan Abi Daud kwenye juzu ya 9 ukurasa wa 242 anasema hivi: wa qawlu as-sahabi harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, na kauli ya sahaba anaposema sahaba Harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, sahaba akisema hivyo, au amara bikadha, au Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kitu kadha, wa qadha bikadha, na amehukumu kitu kadha, wa aujaba kadha, na amewajibisha kitu kadha. Asema kauli hiyo ya sahaba fi hukmi almarfu'i, iko katika hukumu ya marfu' ittifaqan, kwa ittifaqi inda ahli alilmi, mbele za wanawazuoni, illa khilafan shadha, isipokuwa khilafu iliyoshadha, yani iliyotoka nje ya kiasi, ambayo la yu'taddu bihi, ambayo haizingatiwi, wala yubahu lahu, wala haipatilizwi. Khilafu hiyo haiangaliwi. Kuna watu wanakhalifu, inawezekana, kuna ihtimali kadha, lakini kwa itifaqi ahli ilmi kwamba sahaba akisema amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikadha, ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kadha, basi hayo ni maneno ya Mtume, amri hiyo ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si rai ya sahaba ukasema hii ni rai tu ya Ibn Abbas, hii ni rai tu ya Ibn Umar. La. Na katika mambo siku zote ukitaka kufanya bahthi kwenye masala, kusanya adila zile, chambua zile zinazostahiki na zile ambazo hazistahiki ziweke pembeni. Zile zinazostahiki zikusanye, zifanyie kazi, zile ambazo hazina uwezo kuziweke pembeni kwa misingi ya kielimu iliyowekwa. Ukifuata utaratibu huo utafahamu uhakika wake. Albabu idha lam tujma'u turuquhu lam yatabayyan khata'uhu. Ibn al-Madini nakumbuka na maneno kama al-Imam Ibn al-Madini rahimahullah ta'ala, lakini anazungumzia katika mlango masala ya takhrij. Kwa hiyo usipokusanya masala mahali pamoja ukaangalia kauli hii na kauli hii na basi utatumbukia katika makorongo, utatumbukia katika mabonde huko, utaanguka, utafidikia, utaangamia. Sasa si masala ya kutazama mambo ki chongo chongo, upande upande na kurusharusha maneno. La, rejea katika vitabu vya elimu, angalia wanawachuoni na kutoa ufafanuzi katika masala.